Mashariki ya Kati ambapo Marekani imetilia shaka juhudi zinazofanywa na Israel za kuwalinda raia huko ukanda wa Gaza katika wakati vikosi vya jeshi la Israel vinaendelea kulishambulia eneo hilo kwa dhamira ya kile viongozi mjini Tel Aviv wamesema ni kulitokomeza kundi la Hamas. Hayo yakiarifiwa, wizara ya afya ya Palestina imearifu kwamba vikosi vya Israel vimewapiga risasi na kuwaua watu 6 huko Ukingo wa Magharibi. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Jeshi la Israel linaendeleza operesheni yake yenye dhamira ya kulitokomeza kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Mwandishi wa DW mjini Jerusalem, Tania Kramer, amezungumza kwa njia ya simu na wakazi wa Gaza ambao walimweleza kuwa hawana mahali pa kwenda wakati Israel ikipanua operesheni zake za ardhini kuelekea eneo la kusini. Kramer amesema raia wa Gaza wamemweleza kwamba iwapo hakutokuwepo wito wa usitishwaji kamili wa mapigano, hawawezi kubakia salama huko Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas, zaidi ya Wapalestina 17,000 wameuawa tangu Israel ilipoanzisha hujuma zake mnamo Oktoba 7 kujibu shambulizi kubwa lililofanywa na kundi la Hamas ndani ya ardhi yake. Shambulizi hilo liliwaua watu 1200 nchini Israel. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa karibu watu milioni 1.9, ikiwa ni asilimia 80 ya wakazi wa Gaza, wameyakimbia makazi yao kutokana na makabiliano yanayoendelea. Hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametilia shaka juhudi zinazofanywa na Israel kuwalinda raia huko Gaza. Hiyo ni kauli ya kwanza ya ukosoaji mkubwa wa operesheni za Israel ambayo imetolewa na afisa wa ngazi ya juu wa serikali ya Marekani tangu kuanza kwa vita hivyo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Washington, Blinken amesisitiza kuwa Israel inapaswa kuzingatia ulinzi wa raia, lakini akabainisha wazi kwamba bado kuna tofauti kubwa kati ya nia ya kuwalinda raia na matokeo halisi ambayo yanashuhudiwa. Akishiriki mkutano huo na wanahabari akiwa na mwenzake Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron, ambaye yupo ziarani nchini Marekani, amesema:
We stand with you in support
Tunasimama pamoja nanyi katika kuiunga mkono Israel na haki yake ya kujilinda na kuhakikisha kwamba wanakabiliana na kundi la kigaidi la Hamas ambalo lilifanya mauaji ya kutisha Oktoba 7. Wakati huo huo, tunatilia mkazo umuhimu wa kutii sheria ya kimataifa ya kibinadamu na kujaribu kupunguza vifo vya raia.
to minimize civilian casualties.
Katika upande mwingine, Wizara ya Afya ya Palestina imesema hii leo kuwa takriban Wapalestina 6 wameuawa kwa kupigwa risasi na wanajeshi wa Israel kwenye kambi ya wakimbizi ya Al-Fara karibu na mji wa Tubas unaopatikana katika Ukingo wa Magharibi, eneo linalokaliwa kwa mabavu na Israel. Leo hii pia Umoja wa Falme za Kiarabu umeliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuipigia kura rasimu ya azimio ambayo inapendekeza kusitishwa mara moja kwa mapigano kati ya Israel na Hamas kwa sababu za kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Ili kupitishwa kwa azimio hilo kutahitajika angalau kura 9 za uungwaji mkono na kusiwepo kura hata moja ya turufu kutoka kwa wanachama watano wa kudumu wa baraza hilo ambao ni Marekani, Urusi, China, Ufaransa na Uingereza. Hata hivyo, Marekani imesema kwa wakati huu haiungi mkono hatua yoyote ya ziada ya baraza hilo.
Asante sana Bakari Ubena. Tuelekee sasa Afrika. Muhula wa kikosi cha kulinda amani cha Afrika Mashariki nchini Kongo umemalizika hii leo na tayari wanajeshi wake wameanza kuondoka nchini humo. Hiyo inafuatia hatua ya serikali ya Kongo kutoongeza muda wa ziada kwa kikosi hicho cha Afrika Mashariki. Wakati huo huo, mapigano yameendelea kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 kaskazini mwa mji wa Goma. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Kwenye taarifa iliyotolewa leo na uongozi wa kikosi cha kulinda amani cha Afrika Mashariki huko Kongo ni kwamba wanajeshi wapatao 300 kutoka Sudani Kusini wameondoka leo Ijumaa kutoka mji wa Goma na kurejea Juba. Taarifa hiyo imesema kuanzia leo wanajeshi wengine kutoka Kenya, Burundi na Uganda wanatarajiwa kuondoka. Wakuu wa majeshi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC walikutana Arusha, Tanzania Jumatano na kukubaliana ratiba ya kuondoka kwa wanajeshi hao. Mwanajeshi wa mwisho wa kikosi cha EAC anatarajiwa kuondoka kwenye ardhi ya Kongo ifikapo Januari 7 mwakani. Kikosi hicho kilitumwa nchini Kongo Novemba mwaka jana kujaribu kurejesha utulivu upande wa mashariki unaokumbwa na ukosefu mkubwa wa usalama. Wanajeshi hao walipelekwa mahususi kushughulikia wimbi jipya la mashambulizi ya kundi la waasi wa M23. Kundi la kwanza la wanajeshi 300 wa Kenya liliondoka mapema Jumapili iliyopita kutoka uwanja wa ndege wa mji wa Goma kuelekea Nairobi.
Hatma ya kikosi hicho ilikuwa mashakani tangu Rais Felix Tshisekedi wa Kongo kukikosoa na serikali yake kusema kimeshindwa majukumu yake ipasavyo. Duru zimesema kikosi kingine kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kitapelekwa kuchukua nafasi ya kikosi cha Afrika Mashariki. Hata hivyo, hadi sasa hakuna tangazo lolote juu ya tarehe ya kuwasili kikosi hicho au ufafanuzi wa nguvu itakaokuwa nacho pindi kitakapowasili mashariki mwa Kongo. Jumatatu, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetarajiwa kukutana kujadili hatma ya wanajeshi wa kikosi chake nchini Kongo, MONUSCO. Serikali ya Kongo imesema wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wanatakiwa kuondoka ifikapo Januari mwakani. Wakati huo huo, mapigano makali yameendelea huko jimboni Kivu ya Kaskazini baina ya jeshi la Kongo na waasi wa M23. Duru zimesema waasi hao wameuteka mji wa Mushaki mtaani Masisi. Msemaji wa jeshi Njike Kaiko amesema makabiliano makali yaliendelea baina ya jeshi na waasi hao waliojipenyeza na kuingia kwenye mji huo hapo jana Alhamisi. Mushaki ni kitovu muhimu cha usafiri baina ya mji wa Goma na maeneo mengine ya kaskazini mwa jimbo la Kivu ya Kaskazini. Hivi sasa waasi hao wa M23 wanajaribu kuchukua tena maeneo yaliyokuwa chini ya ulinzi wa kikosi cha Afrika Mashariki.
Ni Salehe Mwanamilongo. Tunasalia huko huko Kongo ambapo kampeni za uchaguzi wa rais zimepamba moto huku wagombea wakiendelea kuzunguka maeneo tofauti ya nchi na kunadi sera zao kwa wapiga kura. Rais Felix Tshisekedi yuko mashariki mwa nchi hiyo kubwa, na hapo jana alikuwa jimboni Tanganyika na akafika katika mji wa Kalemi. Nimezungumza na mwandishi wetu wa Kalemi, Zuberi Ali, na kwanza nilitaka kujua nini kikubwa alichokisema Rais Tshisekedi.
Naam, Rais Tshisekedi aliingia jana na hiyo hiyo jana akarudi. Hotuba yake ilikuwa haijachukua hata dakika 30 na akarudi moja kwa moja. Lakini kikubwa ambacho alichoongelea yeye ni kuleta ajira kwa vijana, ajira kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kujenga miundombinu ambayo ni bovu katika jimbo hili hapa, na ataunganisha pia jimbo la Tanganyika na majimbo ambayo yamepakana na jimbo hili hapa.
Hizi ahadi sio mpya na sijui wananchi waliohudhuria wanasemaje, hasa ikizingatia kwamba Rais Tshisekedi anafika eneo hilo kwa mara ya kwanza kabisa tangu ameingia madarakani.
Bila shaka ni mara kwanza tangu aingie madarakani, na watu walikuwa na hoja mseto, ambapo wengi wamesema kwamba ahadi ambazo labda anazoweka zinakuwa labda zimekuwa za kuweka watu kukatisha tamaa, sababu kwanza alimaliza miaka 5 hajafika hapa, lakini kubwa ambalo linazungumziwa sana ni kile ambacho alichozungumza kwamba watu wasipate kumchagua raia wa kigeni ambaye anaweza akadumbukiza nchi kwenda mikononi mwa wageni. Na hili hapa limesababisha watu waendelee kujioji sana, kwa nini anakuwa anazungumza maneno hayo mara kwa mara.
Na wao raia wa kigeni ni kina nani hawa?
Hajatamka moja kwa moja ni akina nani, lakini naamini kwamba ni vijembe vya kwenda kwa wapinzani. Kulikuwepo na kesi ya kusema kwamba Moise Katumbi sio raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bali ni raia wa kigeni, na ndio maana kulikuwa na kesi kaenda mahakamani, lakini ikaja kubainika kwamba ni raia wa Kongo.
Naam, Zuberi, zungumzia kidogo mapokezi kwa sababu tumeona katika eneo hilo viongozi wengine wagombea, kwa mfano Martin Fayulu, Denis Mukwege na Moise Katumbi mwenyewe wamekuwepo, na ukilinganisha mapokezi yao na Tshisekedi imekuwaje?
Mapokezi yako tofauti, wote wanne wana mapokezi tofauti kabisa. Lakini tuzungumzie mapokezi ya rais. Watu wamefurahia kwa kuwa ni mara kwanza kufika hapa, lakini watu hawakumiminika sana, sababu kwanza walipowekea mikutano yenyewe ni tofauti na vile watu walivyokuwa wanafikiria. Alafu zaidi pia kuna migogoro kati ya Union Sacrée wenyewe, kunakuwa na ile sintofahamu, jambo ambalo linasababisha raia washindwe kuamini serikali ya hapa jimboni, na hilo linasababisha hata upande wa Rais Tshisekedi kutokuwa na uzito hapa jimboni Tanganyika.
Unasema mikutano ya jana haikufanyika eneo ambalo walitarajia, ni kwa nini na eneo gani hilo?
Mara kadhaa wagombea wanavyokuja wanafika, wanaanza kutembea kwa mguu na wanapita mjini kati na kwenda hadi mwisho wa mji kule ambako mara nyingi ndo wanafanyizia mikutano katika viwanja vya kule Benda. Lakini tofauti na rais ambapo alifanyizia mikutano yake takriban kama kilomita 2 vile kutoka uwanja wa ndege ambako hakuna watu wengi na kule ni maeneo ya kitajiri. Sasa Hii watu wanazungumzia kwamba wameamua kumfumba rais macho na kutokumleta huku ambako miundombinu ni mibovu, barabara mbovu, ambako labda angebahatika kuona vile na angeona matatizo ambayo raia wa jimbo la Tanganyika wanapitia, lakini wakaamua kumpeleka kule eneo la kitajiri ili aangalie na aone kwamba jimbo la Tanganyika limeendelea.
Ni Zuberi Ali, mwandishi wetu wa Kalemi. Uchaguzi wa rais nchini Kongo utafanyika Disemba 20.